Siku ya hedhi duniani na tupo na wageni hapa studio.
Leo siku ya nini?
Hedhi
Ah, kumbe inakuwa na siku zake.
ndio maana inaitwa siku zangu.
Ah. Yaani leo kilele na maana au unasema nini?
Tutayajua hapa hapa,
Ah, mimi leo kwa kweli jambo kwa nilisikia leo.
ndio utalijua.
Najuaga tu na wakutaga wakina mama au dada zetu. Lakini kumbe kuna siku ya maalum kabisa, siku ya hedhi duniani.
Utasikia vizuri uyajue.
Haki ya Mungu.
Unajua ndio maana ikaitwa radio kwenye mnyewe nanyi mna siku zenu.
Mbona si wanaume hatuwekewi? Hatuwekee siku zetu na sisi.
Siku ya nini ya balehe au?
Siku ya balee duniani.
Kumbuka niache bana.
Kuna dalili kibao wanaume zinatukuta ukiwa kwenye balee.
Zipi?
Vichuchuchuchu hivi, vichuchu hivi, vidole vinafanya vinajaga jaga kama vibuja buja. Sasa angalau sina tukae kwa na sisi siku zetu.
Mnapata sauti
Ndio tunakaa sauti kile kijasho cha pela. Unaona vizuri?
Basi watawafikiria.
Watekee bwana.
Ngoja sisi tupambane na ya kwetu leo. Sawa. Karibuni sana, tuna ugeni kutoka Flawless Sanitary Pad ambao wana ujumbe mwingi mzuri ukizingatia ni siku ya hedhi duniani. Nianze na nani? Nianze na mwanamke, nianze na mwanaume, nianze na mwanaume.
Anza na mwanamke kwanza bwana. Usimpeje, unampaje kakaangu kwanza?
Haya. Niko na Dr. Romana Malikusema kutokea Flawless. Karibu sana. Labda kuna utambulisho zaidi ila mimi nimetambulisha hivyo.
Ni kusahishe tu kidogo Farida, ni siku ya hedhi salama duniani.
Ah.
Sawa.
Ezi tharamu. Ah, hapo sawa.
Hedhi salama.
Ah, sawa, okay sawa.
Ehe.
Ukisema hedhi tu haitoshi. Hedhi salama, sawa.
Maana Usonadi kumbuka ameanza kulia kwamba ya kwao haipo.
Huyu mbabaifu bwana
Ndio. Wababa tuwekee na sisi ya kwetu.
aliyoyasema yapuuzwe.
Tuwe tunajinoma noma.
Ehe.
Niko hapa kama balozi wa Flawless na daktari. Na ni kwa nini daktari? Ni kwa sababu japokuwa vitu vingi tunaweza tukahisi kwamba vinatambulika, ila kuna umuhimu wa kuvitambua katika ule ulimwengu wa kidaktari, kuweza kujua vitu gani ni sahihi vifanyike, ni vitu gani viende sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunapoadhimisha siku ya hedhi salama duniani, ilionekana tu kwamba ni bora zaidi pia nikawepo ili kuweza kuongea na labda kwa kuna maswali kutoka kwa dada Dina, kutoka kwa Kumbuka na wengine wote, mpate majibu ambayo ni sahihi na sio yale ya mtaani.
Ndio. Ya juu juu. Tupate majibu sahihi kutoka kwa daktari mwenyewe, sawa eh?
Kabisa.
Kitu kizuri hiko. Maana mimi nitakuuliza swali, maana mimi nyumbani kwangu kuna mtu akioga kwenye hiyo hedhi, huwaga ndugu yangu hata kupikiki nyumbani. Sasa labda inachangiaga hivyo au labda ndo mtu hivyo.
Ndio umeuliza ama ndio umesema?
Ndio nimeuliza inachangia. Baadaye sitajibu daktari, yupo?
Au unasubiri baadaye, siulize sasa hizi maana tatizo liko wapi?
Hivyo inatokea hiyo kwamba maumivu, mwingine anashindwa hata kama kijiko amekiangusha hivi anashindwa kufanya nini? Kuokota.
Afanyaje?
Daktari, hii inasababishwa na nini?
Au ushasema maumivu, inawezekana kweli ni maumivu makali sana. Tunatofautiana kama wanawake tunapokuwa kwenye hedhi. Kuna wale ambao watapata maumivu ya kawaida, kuna wale watapata maumivu makali sana, kuna wale ambao wanabadilika kabisa. Yaani hata ukimgusa unapata kibao kwamba anakuwa na hasira.
Ndio hataki kuguswa mwili wa uchungu we. Hiyo Dina.
Huyo ni
Jamani.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavipata wanawake, lakini vinatofautiana. So sio mwingine pia asikia hapa leo kesho akajidai amenuna wakati alikuwa si kawaida yake.
Na kutokwa na chunusi nyingi mgongoni, usoni.
Yote hiyo ni katika baadhi ya vitu ambavyo wanapata wanawake wanapokuwa kwenye hedhi, na hii ni kwa sababu tu ya mabadiliko ya hormone ambayo yanakuwepo au yanatokea wakati unakuwa kwenye hedhi. So kuna wale ambao kama nilivyosema wanabadilika mood, kwa alikuwa mcheshi anakuwa analia bila sababu, anakuwa ananuna na hasira bila sababu.
Kununa.
Kuna wale ambao watatokwa na chunusi, kuna wale watakuwa soft sana. Yani vipo vitu vingi, kuna watakuwa wanatapika. Yani so wako tofauti na hawalingani, ila vyote ni kwa sababu tu yale mabadiliko yanayotokea mwilini kwa mwanamke anapokuwa kwenye hedhi.
Okay.
Kwa hiyo mtu bebe tu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Ndio hali halisi hiyo.
Wewe unavyoniona mimi nipo kwenye siku zangu, sipo kwenye siku zangu.
Wapi? Hapo ulipona?
Unavyoniona.
Ah, Dina umemaliza.
Maana umenisema kwamba mimi nikiwa kwenye siku zangu na kisirani.
Dina umemaliza. Dina umemaliza. Dina ameshamaliza.
Ndo nimeanza mbona? Ndo nimeanza.
Ah, hamna wewe. Ah, ndio maana juzi nimenyimwa kuku.
Ha, umeona sasa anajichanganya.
Haya sasa.
Hatufanani. Ndio, wewe kama nyumbani kwako mkeo anakununia mkali, hatufanani.
Ndio akupikiki, akufanya hivi.
Hatufanani. Mimi si umeniona? Nipo kawaida, sina neno wala sina tatizo.
Kwa hiyo hapo Simba anacheza.
Hata chanusi sina.
Simba anacheza hapo.
Ndio.
Ah. Kina mama ongeleni wanawake washoka.
Hatufanani, umeambiwa ni hormones.
Na zinatokea hivyo daktari.
Kuna mwingine anakuwa hivi, mwingine anakuwa hivi, kuna namna tofauti tofauti.
Na ile dokta, hali ya mwanamke kupata mara mbili kwa mwezi. Yaani unamkuta kwamba mara kwanza anapata, anamaliza. Unajua kwamba anaenda siku tatu tatu, anamaliza. Alafu anakuja anapata tena.
Wewe naye utakuwa una wanawake wengi wewe. Maana umemuulizia yule na huyu ni mwingine.
Ila ni yake kupata mara mbili kwa mwezi. Hii nayo inasababishwa na nini?
Sasa cha kwanza lazima mtu atambue mzunguko wake. Kuna watu wana mzunguko mfupi, ambao mzunguko mfupi tunaongelea siku 21. So kama una mzunguko mfupi wa siku 21, maana yake utakuwa unaona mara mbili katika mwezi mmoja.
Mmoja.
Lakini pia kuna wale ambao labda bahati mbaya sana muda mwingine sisi hata stress kidogo tu inaweza kusababisha hormones zikachange.
Wewe hata stress.
Kwa hiyo unajikuta ulipata tarehe 1 mpaka tarehe 3, umepigwa na stress hapa katikati, unapata tena.
Na kumbe stress nayo kumbe inachangia.
Hormones zimebadilika.
Kwa hiyo inabidi tuwabembeleze sana.
Sana, umeona? Hebu tuwaendo sana.
Naam, naam.
Kumbe zile homoni zikiziwa zipata mshtuko ambao hujatokea, hujautegemea kwa wakati, unaweza inaweza kaingia kwenye period.
Anyways, lakini kubwa kabisa leo ni siku ya hedhi salama.
Yeah.
Hedhi salama ni nini, kwa nini pia ni muhimu tuzungumze hili jambo?
Okay. Nashukuru kwamba umerudisha mada, maana tulienda kwenye mada ya kumbuka tena.
Tulikuwa tunachangamsha kwanza mazungumzo.
Tunapoongelea hedhi salama ni hii ilianza mwaka 2014 na waliona tu kwamba kuna umuhimu wa binti kutambua kwamba hedhi salama tu sio kufika katika siku zako na kuzimaliza. Kuna vile vitu ambavyo ni vya muhimu kuzingatia kama mwanamke, kwa hasa usafi wakati tunapokuwa kwenye hedhi.
Hedhi.
Kwa cha kwanza kabisa ni aina ya taulo ya kike unaotumia. Lazima hiyo ambayo inaweza pia kulinda afya yako katika kile kipindi, lakini pia tunaongelea afya ya uzazi baadaye. Sasa hivi tumepata watu wengi ambao wanapata matatizo ambayo yalipelekea labda kutokujua tu jinsi ya kujiweka salama wakati yuko kwenye hedhi. Anapata maambukizi. Siku hizi ukiingia hata Instagram kuna nyimbo za PID mpaka unazichoka.
Sana.
UTI sugu mpaka unachoka,
Sugu.
Dada.
fungus.
Huko mtandaoni zimezagaa.
Kwa muda mwingine ni unakuta ni kile kitu kidogo tu. Kwa mfano, naweza nikasema hapa ulitambua kwamba kile unapobadilisha taulo ya kike lazima unawe mikono na sabuni. Lakini kuna watu ambao hawafanyi hivyo. Kwa tunapoongelea salama, kwanza ni access ya kupata taulo ambayo ni salama na inayokulinda, lakini pia kupata access ya maji na sabuni, walau kwa yule ambaye labda hawezi ku afford kitu kama wipes, lakini basi maji masafi na sabuni na kuweza kuoga, maana tunajijua wenyewe ukiwa kwenye ile hali unaweza ukaona kama kila wakati unanuka nini.
Mwili mzima.
Hauwi sawa.
Na kwenye hedhi salama pia tunaongelea kuwa na uwezo wa kupata taarifa kama ambavyo tulikuwa tunaziongelea hapa, labda kwa nini nina hasira, kwa nini nina chunusi, zile taarifa za kiafya, nikiwa na maumivu makali nifanye nini. So in general, in one umbrella tunasema hedhi salama inaongelea hivi vitu vyote: taulo ambayo ni sahihi, muda gani unaweza ukaitumia taulo kwa kipindi gani, jinsi ya kuibadilisha, usafi, lakini na yale mambo madogo tu kama maumivu na vitu kama hivyo vifanyweje ili kama binti uwe salama leo, lakini hata kesho yako pia iwe salama.
Ndio.
Sawa jamani, kama upo nyumbani umeshaelewa kwa nini tuna siku hii ya hedhi salama, kwa nini tufanyeje.
Ndio. Natakiwa mfanye nini?
Kwa hiyo kama una swali lolote kwa muda huu mchache uliopo kupitia 0657271636 unaweza kanitumia hapa nikakusaidia kuuliza labda changamoto ambazo wewe unakutana nazo wakati wa hedhi. 0657271636. Na nawakaribisha hata wanaume kuuliza swali kama kumbuka amewawakilisha
Na moja la mwisho kubwa hilo ila alifutia engo.
wanawake hapa, maana tunapoongelea pia hedhi salama inawagusa na wanaume moja kwa moja.
Si ndio mnaishi na sisi?
Kabisa. Na
Maana wanaume wengine mnahama nyumba kipindi hicho.
Ndio, na mimi ndio nilikuwa nataka niulize.
Kuna kitu ambacho wanawake wengi wanasumbuka nacho, utasikia chango, nakwambia chango siku za hedhi, chango. Hii chango definition yake ni nini kisayansi?
Nitatumia neno la Kiingereza maana naweza nikajikuta kwa Kiswahili na mimi nikasema chango.
Chango ndio.
Lakini ndo tunasema ni menstrual cramps. Yaani ni ile misuli ya kizazi inapokuwa inakaza katika kuhakikisha kwamba ile flow inatoka. Sasa ile inapokuwa inakaza ndo unapata hayo maumivu ambayo sasa kikawaida au kwenye community zetu tunaita chango, lakini ni yale maumivu anayopata mwanamke anapokuwa kwenye hedhi. Na pia hii sio wanawake wote, kwa sababu najua pia sio wanawake wote wanalalamika kuhusu chango.
Okay. Maana ile imekuwa balaa kweli kweli chango. Wengine oh, fanya hivyo chango usifanye uzai, pati mtoto. Basi kwa mtaani kuna mambo huko.
Wengine wanaambiana ukizaa hiyo chango inaisha.
Inaondoka. Mwingine mama ndo anachukua viti vya visamvu. Kuna mtu mmoja ndio anatafuta miti ya kisamvu. Vijiti vya visamvu vile. Akaponde ponde, Anaweka huko. Sasa nashangaa vitu vingi jamaa mje kushangaa ndio kupata mikansa hivi hivi.
Okay, swali liko hapa. Mwanamke kutokupata hedhi kwa muda mrefu, mfano hapati hedhi hata miezi 4, madhara yake ni nini au tatizo linaweza kuwa nini? Esther Paul wa Mbezi Beach anauliza.
Mwanamke kutokupata hedhi mara nyingi tunarudi kule kule, inahusikana sana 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 na hormones. Na ndio maana unakuta kuna wanawake wengi ukishakuwa na shida kama hizi, mara nyingi unafanyiwa kipimo kwa ajili ya kuangalia kama hormones zako ziko sawa ama si sawa. So ikitokea kwamba kweli kuna shida ya hormones, kuna matibabu ambayo utapewa ambayo yataweza kukusaidia. Lakini pia ni muhimu kwa yeye kuangalia labda kama kuna njia zingine ambazo aliwahi kufanya hata huko nyuma ambazo zimemsababishia hayo matatizo. Kuna baadhi ya dawa pia ukitumia za kusababisha kidogo usione siku zako.
Siku zako, eh?
Lakini kama hauna shida yoyote ambayo ameipata, siwezi kusema kwamba ana shida au kwamba itamletea madhara fulani baadaye. Changamoto itakayokuja tu hapo ni kama atakuwa yuko katika umri labda kutaka kujifungua, anaweza akashindwa kutambua ni muda gani anaweza akapata ujauzito, au pia akiwa bado ndo ameanza siku zake na anakuwa anarukaruka, kwa sababu mara nyingi binti anapoanza siku zake sio kwamba atakuwa anaona kila siku, anaweza akawa anarukaruka. So asipokuwa makini anaweza akajikuta anapata ujauzito kwa sababu alikuwa hawezi kufuatilia zile siku zake inavyotakikana. Yes.
Warren wa Morogoro anasema yeye mke wake anapata sana kizunguzungu akiwa kwenye siku zake. Hiyo inaweza kuwa ni nini?
Cha kwanza kabisa ni kuzingatia wingi wa damu anaopata, kwa sababu kuna wale ambao kidogo flow yao inakuwa ni kubwa sana ama ni nzito, ambao kwa namna hiyo maana yake anapoteza damu nyingi katika hicho kipindi. Kwa unaweza akawa anapata kizunguzungu kwa sababu tu anakuwa anapoteza damu katika kipindi ambacho anakuwa kwenye hedhi.
Unakuta damu inapungua na labda yeye mwenyewe ni mtu ambaye ana damu ndogo.
Yes, exactly.
Kwa hiyo kuna watu normally wana damu 9, yani 10 hivi, asogei.
Ndio. Sasa Dina, unakuta mtu anaenda ndo yuko kwenye hedhi labda siku 9. Jiulize.
Hiyo kiboko ite.
Dina, nimeshamshuhudia mtu siku 10.
Siku 9. Hiyo inakuwa ni normal kweli?
Hapana.
Unaona vizuri?
Hautaki, kikawaida inatakiwa iwe siku 3 mpaka 7.
Siku 9.
So ikianza kuzidi lazima uanze kuangalia kuna shida gani.
Kuna namna. Okay.
Haya, siku 9 hivyo kila siku unatoa lita 1 au lita 1.5.
Jamani, kumbuka. Kuna swali hapa, yeye anasema yeye wakati wa hedhi anatokaga mabonge mabonge kama maini.
Jamani.
Hii ipoje?
Huo ni ugandaji wa damu tu, kwa sababu tuna kisayansi kinachotokea ni kwamba kuta ina
Dokta anakupa changamoto, unataka kujibu Kiingereza, alafu dokta anakupa story yako ambayo yaani ukitaka kuileta kwenye tafsiri ya Kiingereza hii inakuwa na nini? Da jamani, maswali yenu kidogo jamani.
kwa hiyo kinachotokea kwenye hedhi ni kwamba pale ambapo kama haukuweza, kama ni mwanamke hakuweza kupata ujauzito, ile kuta ambayo ilitengenezeka pale ambayo ilikuwa inajiandaa kwa ajili ya kupokea mtoto inakuwa shed, yani inatolewa, na ndio maana kizazi kinakuwa kinajikamua ili kutoa. Sasa tunatofautiana hata na ile kuta ambayo tunatengeneza kama wanawake. Ndio maana pia tuna watu ambao wanapata hedhi ambayo ni chache, kuna wale wanapata damu ni nyingi lakini inakuwa ni nyepesi, na kuna wale wanapata mabonge kwa sababu unakuta kuta yake ilikuwa ni nene sana na damu yake inaganda kwa haraka sana, kwa hiyo atakuta anaona kama mabonge ambayo ni kama maini. Yes.
Kuna kaka hapa akasema jamani, dada waelimishe maana wengine huku wachafu siku hizo wanakuwa wanatoa harufu.
Mojawapo ya kitu ambacho kinasababisha pia harufu ni aina ya taulo unazotumia. Kuna baadhi ya taulo tunazozitumia zinakuwa sio rafiki sana kwa ajili ya ile damu inayokuwepo. Kwa unakuta taulo kama taulo haina hata ile harufu basi ya kumask ile nani. Kwa lazima hata akikaa pembeni yako utajisikia.
Ya kushow love kidogo.
Umeona, lazima utajisikia kama vile ananuka. Na kuna mwingine tunavyoongelea hedhi salama, kuna wengine tunawajua wanatumia kanga, wanatumia magazeti, kwa sababu pia tunatofautiana hata
Wanakata vitenge vyao.
vitenge. So lazima ile harufu itakuwepo, lakini pia na kujisafisha. Na kingine ni muda gani unakaa na ile taulo. Kuna mwingine akivaa asubuhi ndo hata paka kesho yake au
Pasi ndefu.
Yeah, mpaka jioni
paka jioni. Kwa hiyo tunasema kwa wale at least wanaopata damu nyingi sana, basi walau kila baada ya masaa 4 unabadili.
unatoa hiyo.
Lakini kiuhalisia basi tunasema masaa 6-8 unabadili ili Yes.
Kuna wengine wana flow ndogo.
Sasa ukivaa nao tena muda mrefu, hata kama umepewa pakiti nzuri kama ya Flawless, ila ndio umekaa nao siku nzima, lazima mtu akikaa pembeni yako atahisi.
Na kusikie kidogo
Mambo lazima yaharibike.
Kwa hiyo ni kujisafisha.
kuna volcano.
Kujisafisha, lakini pia na uchaguzi wa taulo ambazo ni yes.
Wapedi mzuri. Muda wetu unakimbia. Alpha, kuna lolote unalotaka kutuambia au daktari anakuwa amemaliza?
Na una kama nilisema lilo uloniambia.
Mimi nina mambo makubwa matatu ya kusisitiza. Moja, nilipoingia hapa studio Nilianza kutoa zawadi ya Flawless Pads kwa wanaume walioko humu ndani.
Ndiyo.
Ndio tumepewa jamani, tumepewa.
Na nikiwa namaanisha kabisa kwamba swala la hedhi salama ni swala mtambuka kwenye jamii, ni swala ambalo linahusu watu wote, wanawake na wanaume
Wote.
Kumbe
kabisa. Sisi wanaume ndio walinzi wa familia. Tuna watoto wetu wa kike, tuna wapenzi wetu, wake zetu, dada zetu. Ni sahihi tukawa mabalozi wazuri wa swala hili la hedhi salama.
Naam.
Na kama alivyoongea daktari kwamba pamoja na mambo mengine yote, mmoja kati ya kitu cha muhimu sana kwenye hedhi salama ni matumizi sahihi ya taulo bora ya kike. Na amesema hapo, wakati mwingine msikilizaji wetu ameuliza swali la harufu na nini, wakati mwingine ni kwa sababu tu ya aina ya taulo unayoitumia, pengine haina ubora ule unaotakiwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunapoongelea swala la hedhi salama, upatikanaji wa taulo iliyo bora ni muhimu sana kwa wanawake. Na tunapoongelea katika muktadha huu wa taulo iliyo bora, basi tunaongelea Flawless Sanitary Pad. Flawless Sanitary Pad ni taulo ya kike iliyo nyembamba na laini, iliyotengenezwa kwa pamba laini na ni nzuri na ni rafiki kwa wanawake. Inapatikana madukani kote Tanzania kwa shilingi 3,000 tu.
Okay. Na tunasema Flawless Pads, kuwa huru.
Kabisa, kabisa.
Sawa basi mimi nawashukuru kwa muda wenu, maana muda nao unakimbia mbio mbio na jamani imetokea wapi tena hiyo kumbuka lakini.
Muda wa chapati.